Wapendwa watazamaji popote pale mlipo duniani, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tupo katika nyumba ya Mufti Mkuu wa Omani tukiwa na shekhe wetu Walid Al-Hadi, shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam. Mara tu baada ya ziara hii, tungependa kwamba shekhe wetu Walid awe na lake la kusema katika inahusiana na ziara hii.
Ahlan wa sahlan.
Shekhe wetu Walid,
Bismillahir Rahmanir Rahim. Naanza kwa kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala, mwingi wa neema, aliyetuneemesha leo katika mazuri ni kutujalia kwa kadari yake kuzuru sehemu tukufu. Naisema tukufu kwa sababu siku zote sehemu hutukuka kutokana na alofanyika pale. Kwa hiyo nyumba hii ambayo tumesimama mbele yake katika lango hili ndimo anapoishi Mufti wa Oman. Alhamdulillah, ametualika na ametupa fursa pamoja na kazi zake nyingi na utu uzima wake, lakini ametualika leo baada dhuhur, tumehudhuria nyumbani kwake, tumekula naye pamoja na tumepata kuongea naye mawili matatu kuhusiana na Uislamu pamoja na khidma zake, na tumemfikishia salamu za Watanzania wote kuanzia rais na uongozi wote, lakini mamufti wote wawili, mufti wa bara Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana na mufti wa Zanzibar na Waislamu kwa ujumla. Na yeye amezipokea salamu hizo, lakini pia amerudisha salamu kwa Watanzania wote na akasema yuko nao pamoja yote. Lakini alhamdulillah, katika mambo makubwa ni leo sisi kuhudhuria maeneo haya. Laiti tungekuja Oman alafu tusingefika hapa sehemu tukufu, kama wanavyosema sharaful makani bil makini, sehemu hutukuka na upata utukufu kwa yale yaliyokuwa mle ndani. Nyumba hii mle ndani ndipo anapolala, anapofanyia kazi zake Mufti wa Oman. Kwa hiyo Waislamu wote duniani mkono kwa mkono mpaka peponi.
hadi peponi. Jazakallah khair. Asante.
Asante, shukrani. Asante.
Asante.